Unajua msipokaa mbunge na mkuu wa wilaya vizuri mambo yanaenda tofauti. Lakini nyinyi wenyewe mmeona toka mwaka huu umeanza wilayani kuko kimya, kumetulia, jimbo langu limetulia.
Ndambila makofi Mulugo, mpigie makofi.
Nasema hapa Mheshimiwa Rais asikie, ameniteulia mkuu wa wilaya Solomon Itunda, anakifahamu chama, amekaa makao makuu ya chama pale headquarter Dodoma. Huyu mtu anafahamu misingi ya umoja wa vijana, misingi ya Chama cha Mapinduzi, misingi ya jumuiya zote. Lakini vile vile amepitia kwenye chama, amekuwa katibu wa CCM wilaya, amekuwa katibu wa CCM mkoa wa Mbeya, leo amekuwa ni DC, lakini amekaa kwenye chama makao makuu, kitengo cha organization cha kuratibu uchaguzi mkuu wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu. Sasa huyo mtu ana jibii kubwa, anajua mambo mengi, lakini mbaya zaidi, Mheshimiwa Waziri, huyu ndugu yako wa Tanga huyu anajinyenyekeza mpaka unaogopa.
Makofi sasa tafadhali. Yaani mtu wa Mungu huyo.
Anajinyenyekeza na wakati wowote jina la Mungu liko mdomoni. Ukimkosea Itunda, mimi niseme, ukimkosea Itunda lazima tukutafutie dawa wewe ambao umegombana na Itunda, kwamba wewe ndio mchokozi.
Ndio. Makofi tafadhali kwa Itunda.
Mimi mwenyewe siku hizi mpaka naogopa, siku nikikusana na mkuu wa wilaya huyu lazima atasema sasa Mulugo ndio mchokozi sasa. Lazima. Lakini kingine tunaye dasi. Baba yupo lakini mtu wa kujishusha. Unaona kama sasa amesimama kule lakini anatakiwa akae hapa. Yeye ndiye ashike na maiki. Lakini ameniachia mimi nashika maiki, anajua siasa ni nini. Baba, nakushukuru sana unavyonitunza. Tunahusiana sana mambo ya serikali. Ndugu zangu, tumtunze sana mkuu wa wilaya huyu. Naomba mkuu wa wilaya anapokuja kwenye vijiji vyetu vya Mbuyuni, Chang'ombe, Ndanga, Wanza, Ifuko, mumpokee ale kuku na mbuzi.
Makofi tafadhali kwake jamani, huyu mkuu wa wilaya.
Na mwe mnampa na zawadi, lakini baba hata anapenda ushauri. Hata mambo ya stakabadhi ghalani, mwaka juzi tuligombana hapa, mliona ninyi wenyewe. Lakini Itunda ameshuka chini, amemwita mbunge, amemwita mkurugenzi, ameita madiwani, mwenyekiti wa halmashauri, OCD, tumekaa pamoja tukaazimia kwamba mwaka huu tunauza ufuta kutumia stakabadhi ghalani. Je, ina faida? Ina faida.
Ina faida.
Watu wamepata ufuta mpaka wanataka kugombea na ubunge.